Mambo vipi? Ni muda wa kupeana zile tips za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Na kusitu kama huja subscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification, itakufanya wewe uweze kupata habari zetu kila saa, kila dakika, habari zote ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Basi utakuwa wa kwanza kuzipata habari hizo kama tutakuwa umesubscribe, umeingia, umegusa neno subscribe na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele. Basi kama utakuwa umegusa hicho kialama cha kengele, basi utakuwa kwanza kupata habari zetu ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Bwana, karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zilichukua nafasi hapo awali, lakini mambo hayakuwa sivyo. Tukumbuke ile sakata la wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Elie Mpanzu ambaye alitimkia katika klabu ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji na dili la kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kufeli, na mwisho wa siku tunapata taarifa kwamba Elie Mpanzu amefeli majaribu yake katika klabu hiyo ya KRC Genk na hivyo ni mchezaji huru kwa sasa na amerejea katika nchi yake ya Kongo kuangalia ustaarabu mwingine endapo atapata timu kuweza kuitumikia katika msimu wa 24 na 25. E bwana, Simba baada ya kupata taarifa hizo kwamba Elie Mpanzu kafeli majaribu yake huko nchini Ubelgiji, Simba wamefanya mawasiliano na Mpanzu na kilichoshindikana kwa dili hilo kukamilika kwa kipindi cha hivi sasa ni kwa sababu tayari Simba wameshatimiza wachezaji takribani 12 wa kigeni, na jana tu wameongeza mchezaji mwingine ambaye ni Christian Leonel Ateba, mshambuliaji kutoka katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria, na pia ni raia wa Kameruni ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Ayubu Lakred ama Onana ambaye ameuzwa katika klabu ya Avagezi huko nchini Libya. Hivyo Simba inasemekana, habari za ndani kabisa inasemekana kwamba Simba baada ya kuona wameshafikisha idadi ya wachezaji wa kigeni ambao hairuhusiwi tena kuongeza mpaka kufika 13, kwa sababu sheria za ligi ni kwamba timu inapaswa kuwa na wachezaji 12 tu wa kigeni, na hivyo Simba wakafanya mpango wa kumsainisha Elie Mpanzu mkataba wa awali ya hii ili waweze kumsaini katika dirisha dogo la usajili la Januari ili kuweza kumtumia katika msimu wa 24 na 25. Nafasi yake inasemekana kwamba Simba wapo kwenye mipango ya kumtoa Fabrice Ngoma katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu wamepokea ofa takribani za timu tatu au mataifa matatu yakihitaji saini ya Fabrice Ngoma katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mkataba wa Fabrice Ngoma umebakiza mwaka mmoja. Hivyo Fabrice Ngoma naye pia ameridhia, anataka kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba watamtoa Fabrice Ngoma katika dirisha dogo la Januari na kumwingiza Elie Mpanzu ambaye wamemsainisha mkataba wa awali ili basi dirisha dogo Januari waweze kumalizana naye ama kupata saini yake ya moja kwa moja kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni tips nakupa, ni kwamba Simba baada ya kutimiza wachezaji 12 wa kigeni sasa wamemsainisha Elie Mpanzu mkataba wa awali ili waweze kumsajili katika dirisha dogo la usajili, ambapo wanafikiria Simba wapo kwenye mpango wa kumtoa ama wa kumuuza Fabrice Ngoma ambaye anatakiwa takriban na vilabu vitatu hivi vikimhitaji Fabrice Ngoma. Hivyo Simba wako tayari kumuuza dirisha dogo la usajili ili aweze kumpisha Elie Mpanzu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25. Hayo yamekuja baada ya Elie Mpanzu kufeli dili lake katika klabu ya KRC Genk huko Ubelgiji, na hivyo kwa sasa ni free agent, yupo huru. Lakini kilichokwamisha kutoa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba tayari wamesha sajili wachezaji 12 wa kigeni na tayari majina yapo kafu na dirisha la kafu tayari limeshafungwa. Hivyo Simba kwao ikawa ni ngumu kuendelea Kumsainisha Elie Mpanzu kwa sababu tayari dirisha la kafu limeshafungwa. Hivyo Simba walichokifanya ni kusaini mkataba wa awali naye ili kwenye yale maboresho ya january dirisha dogo basi waweze kumsainisha kiungo mshambuliaji huyo raia wa Kongo Elie Mpanzu ambaye aligonga vichwa vya habari vya usajili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kukonga nyoyo za mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba walichokifanya ni kumsainisha mkataba wa awali ili january basi waweze kuipata saini yake moja kwa moja, ambapo kwa sasa Simba wanafanya mpango wa kuweza kumuuza Fabrice Ngoma ambaye amekubali kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari kuna vilabu takribani vitatu ama zaidi ya vitatu vimeonyesha nia ya kumtaka ama kumsaini Fabrice Ngoma kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Fabrice Ngoma amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara baada ya ujio wa Fernandez Mavungo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na imeonekana kwamba Fernandez Mavungo ndio chaguo namba moja la kocha Fadlu Davids, na hivyo tumeshuhudia Fabrice Ngoma baadhi ya michezo akianzia benchi, na ilikuwa si hivyo, lazima Ngoma alikuwa aanze, lakini ujio wa Fabrice wa Fernandez Mavungo umeweza kumuondoa kwenye chati Fabrice Ngoma, na hivyo Simba wanaangalia uwezekano wa kumuuza Fabrice Ngoma katika dirisha dogo, basi waweze kumuingiza Elie Mpanzu katika msimu wa 24 na 25. Kumbuka kwamba Simba inakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, hivyo kocha pamoja na viongozi wapo katika kuijenga timu ili kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo, kwa sababu Simba msimu huu wameanza upya kabisa, wameweza kuvuruga ama kufumua kikosi kipya na kuanza upya kusuka kikosi chao ili kuweza kuirudisha Simba ile yenye heshima katika mitaa ya Msimbazi. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba habari za chini chini za kuaminika baada ya Simba kufikisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni na hivyo kuikosa saini ya Elie Mpanzu katika dirisha hili kubwa, basi Simba wamemsainisha Elie Mpanzu mkataba wa awali kuhakikisha kwamba wanamnasa katika dirisha dogo la usajili la maboresho la january, na hivyo wapo katika mipango ya kumuuza Fabrice Ngoma ambaye kuna vilabu kadha wa kadha vinamhitaji ili kuweza kuipata saini yake ya Fabrice Ngoma. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo na vilabu hivyo kuhakikisha kwamba dili linakamilika january na Fabrice Ngoma kuuzwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kumpisha winga machachari, kiungo mshambuliaji hatari kabisa, raia huyu wa Kongo ambaye amekonga nyoyo vya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ukimwimba kila kona Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu. Na Simba sasa huenda wakainasa saini ya Elie Mpanzu katika dirisha dogo la usajili la maboresho january, ambapo Simba wamemsainisha mkataba wa awali kuhakikisha kwamba wana mkataba naye ili january basi waweze kukamilisha dili hilo. Hii ni habari kutoka katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia, gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tutadondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani.